Ofisini haraka iwezekanavyo uje kunisaidia jambo.
Bosi, lakini bosi.
Usijali mwalimu. Najua sio muda wa kazi. Ila nakuomba tafadhali uje unisaidie ili haraka iwezekanavyo.
Sawa, nakuja bosi.
Sawa, nashukuru sana.
Nisikilize wewe. Mshangazi wako unakuja. Na hakikisha siku ya leo na siku zinazofuata afanye ibada.
Inabidi niende.
Wapi tena?
Ofisini bosi wangu ananiita, kuna dharura eti kuna faili alielewi.
Huyu jamaa si ndo katoka hapa sasa hivi? Alafu mbona hujawahi kupigiwa simu ukiwa nyumbani uende shule sasa?
Sasa jamani, si dharura imetokea, umesikia mzee anakuambia ni dharura.
Na maana hapa kuswali swali tena.
Nitakuja bwana, nitaswali muda ninaojisikia, nitakuja nikirudi nitaswali.
Labda nitangulize samahani mzee wangu. Naomba msamaha sana. Kiukweli nimekosea. Tena nimekosea sana. Lakini mzee wangu, sikukaa nikawaza wala kufikiria mtoto wangu kwamba alikuwa amekukosea wewe sana. Kukuchukulia mtoto wako na kumweka msukule. Nikajikuta mimi naingia kwenye vita ambayo hata hainihusu. Na pengine wala ningemshauri mwanangu aachane na hivi vitu. Lakini nikajikuta nimekuwa mtu mzima ovyo na mimi nikaingia kwenye hii vita. Nimekosea sana. Na sioni sababu ya mimi na wewe kugombana. Sisi sote ni watu wazima. Na pia wote tunaitwa jina moja. Yaani wewe mchawi na mimi mwenyewe pia mchawi. Tofauti yetu ni ndogo tu. Mimi nafanya mabaya lakini wewe unafanya mema. Naomba unisamehe sana mzee wangu. Nimekosea sana. Naomba tusameane. Na kikubwa zaidi, sitokufuatilia kwenye anga zako. Yaani sitogusa anga zako hata siku moja. Na hata wewe usinifuatilie kwenye anga zangu. Kila mtu abaki na mambo yake. Nakuomba sana. Na unisamee. Na hata mwanangu nitazungumza naye zaidi. Nimeshazungumza naye na nitazungumza naye. Achane na wewe kabisa. Nimekosea kuingia kwenye kitu ambacho hakina maana. Na ili kukudhihirishia kwamba mimi kweli nimeamua kutoka kwenye moyo wangu kwamba nimekosea, naomba tupeane mikono tulimalize hili swala.
Naona umesahau kwamba mimi ni mkubwa wao, kubwa la wachawi. Sasa umekaa umefikiria, umekuja na mbinu mpya. Sijui kama umedanganywa au ni mbinu yako mwenyewe. Umepaka vitu vyako mkononi. Kaa tu hapo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.
Nisikie Shani, kama uchawi ungekuwa na faida, mimi ningepata faida kubwa sana. Kama ni majumba ningejenga mengi sana, kama ni pesa ningepata nyingi sana. Lakini uchawi nimefanya mimi miaka mingi. Miaka mingi sana. Nikisema ni hesabu miaka, mimi nimeanza uchawi na miaka 12. Umri wa miaka 12. Sio wewe umeanza uzeni. Mimi miaka 12 niko mchawi. Nisharoga sana, nimeshaua sana, nimeshaharibu sana. Sasa hakuna juzi unakuja unahangaika na mimi hapa, unahangaika na mimi hapa, nakuangalia tu. Wewe ukiwaza nyumbani kwako kuhusu mimi, mimi nakuwa nishajua kwamba unakuja umeshafanya kitu fulani. Na kucheka tu. Unaona unahangaika. Pamoja na kwamba moja na hivyo vitu vyako mpaka mkononi, bado havitoweza kunidhuru. Na kudhihirishia kwamba haviwezi kunidhuru.
Nipe mkono wako, afu utaona hamna kitakachotokea.
Samahani bosi kwa kukataa ombi lako. Maana uliniambia tukutane baa. Mimi huwaga baa sipendagi sana kuingia kwa sababu ya sababu zangu binafsi. Ndio maana nikakwambia uje hapa kwa sababu ile eneo mimi ndo napendaga sana kukaa hapa nikiwa na mawazo yangu. Samahani sana kwa kukataa ombi lako.
Wala usijali Madam Mariam, maana hata hapa ni pazuri pia. Ila madam, samahani kwa hiki ambacho nataka kukwambia sasa hivi. Naelewa wewe ni mwanamke, tena ni mwanamke mzuri sana. Na imani kwenye maisha yako lazima una ndoto ya kuwa na mtu. Hata mimi pia na ndoto ya kuwa na mwanamke mzuri ambaye naweza nikafanya naye ibada, nikazaa naye watoto wazuri na kama mama mzuri kwao pia. Hivyo katika kutazama kwangu nimejikuta namuona mwanamke mmoja mzuri sana ambaye natamani kumwambia kuwa nampenda, na ni wewe.
Kumbe ni muongo hivi.
Lakini sikia. Sikia kwa makini. Huo uchawi unaofanya wewe, ruka sehemu zingine. Ruka sehemu zingine. Nisije nikakuona tena kwenye anga zangu. Usije ukagusa kitu changu hata kimoja. Na kama utakuja kugusa chochote kile katika familia yangu, wewe.
Bosi, lakini kumbuka mimi ni mfanyakazi wako na mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti.
Nalielewa hilo Mariam, lakini tayari nilikuwa nishajiandaa na kujipanga namna kutofautisha kati ya kazi na mapenzi, wala hilo halitosumbua. Naomba tupokee hisia zangu kwako.
Hilo bosi, kwa kweli haliwezi kuwezekana kwa kweli. Na kuheshimu najua.
Jiona ajikuta mgumu, sikubali tu.
Mariam, nakuomba tafadhali pokea hisia zangu kwako. Mariam, nakuomba, maana kadri unavyozidi kukaa kimya, naona kabisa majani yanazidi kupata tabu. Utayachuma yote mwisho yamalize. Tafadhali nijibu. Nakupenda.
Sawa, nimekubali.
Yes! Mission complete.
KIPESILE wewe, naleta mabala.
Baba, unatafuta nini huku mapolini? Maana nimekufuatilia kwa muda mrefu tangu unaondoka kule nyumbani. Sasa nafika hapa sijakuona, ulikuwa umepotea ghafla. Alafu tena sasa hivi nakuwa unatoka tena hapo hapo ulipopotelea mara ya kwanza. Kuna nini kwani?
Kuna mtoto akaulilia wembe na mimi nimempatia.
Nini hiki? Mungu wangu. Damu.
Mtoto kaulilia wembe? Unamaanisha nini baba?
Huwezi kunielewa mwanangu.
Ila ngoma ikivuma sana, ujue inakaribia kupasuka.
Mungu wangu. Imekuwaje jamani? Imekuwaje? Mungu wangu, damu inatoka. Kichwa kinaniuma. Mungu wangu. Nini kwani? Kichwa changu. Nakufa. Nakufa. Jamani, nimekosea wapi mimi? Oh, kichwa. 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 Kichwa changu. Nini jamani? Oh.
Baba, unamaanisha yule mwanamke mchawi? Umemfanya nini kwani?
Yule mwanamke alikuja na sumu kwenye kiganja chake ili aingize kwenye mwili wangu na niue kabisa. Nilichokifanya, nimechukua ile sumu nikaingiza kwenye mwili wangu, halafu nikamrudishia yeye. Sasa mwache apambane na hali yake.
Baba, huoni kama unazidi kuharibu na unazidi kuweka migogoro kati yetu na wao? Ukimgusa Shani ni kama vile umemgusa Kipesile. Na hata sijui utafanya nini baba. Sijui yani.
Baby.
Nikwambie kitu.
Niambie baby.
Hivi unapenda kuzalia watoto wangapi?
Oh baby, mapema sana. Lakini labda watoto wanne hivi wanatosha.
Bwana, wanne wachache.
Come on baby. Lakini nahisi kama mimi au tunaweza tukawamudu kuwalea mimi na wewe.
Kweli?
Ndio.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa unajitete ongeza mwendo ufike lengo, yanakombea jua, atakufanya msukule mchawi, wema wako kwake bure, mchawi anajema wara na bado atakutoa kafara.
Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo. Na wala usishangae swala kugeuka mbogo. Siku hizi so wazee wanaroga watoto wadogo.
Vipi mama, unaendeleaje?
Hali yangu bado mbaya Kipesile. Sina afadhali wowote. Hali yangu mbaya sana.
Mama, nimezunguka kote kutafuta dawa ya kukuponya kwa wachawi wenzetu, na wameniambia dawa hiyo hakuna na haiwezi kupatikana kwa sababu sumu uliowekewa ni ya kichawi, na hiyo sumu imetoka mwilini mwako na imerudishwa mwilini mwako. Hivyo basi hamna mtu mwingine yoyote wa kutupa tiba zaidi ya yule alokupa hiyo sumu.
Oh.
Na maanisha yule mzee.
Nakufa mimi. Nakufa. Mungu wangu, siwezi kupona. Yule mzee hawezi kunisaidia mimi. Hawezi kunisaidia jamani. Oh, uchawi wangu nauacha. Nakufa, naacha uchawi wangu jamani.
Nimejiponza. Uchawi unaniponza. Mungu wangu. Mungu wangu, mimi sina kuacha mwanangu. Mimi sina kuacha mimi.
Mama, hayo maneno gani unaongea? Hayo maneno ya kuniambia mimi? Hebu nisikilize. Mimi mwanao unanijua vizuri. Na mimi ndio kiongozi ya wachawi. Na mimi nina nguvu kubwa kuliko wewe. Kwa hiyo inabidi nikusaidie. Sasa mimi naenda kwa yule mzee. Haina haja kumbembeleza. Naenda kumwambia atugee dawa. Atake astake, atatoa. Mimi naenda.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Nashukuru sana kwa kunijua. Japokuwa nilivaa miwani. Hiyo inamaanisha unaniogopa na unanikumbuka. Sasa kama unaniogopa kiasi hicho, kwa nini usimshawishi babako aniogope kama wewe? Sasa sikia. Mwambie babako nampa masaa 24. Nataka mamangu apone. Bila hivyo hii nyumba italipuka.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta maabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya maabara.
Baba, mimi nimechoka. Kwanza naogopa hapa nilipo. Hata sijui nifanye nini baba. Baba, mimi naona tayari nimesharudi. Eh? Nimesharudi kwa umetafuta mambo yote haya. Nilishakwambia utakuja kuharibu mambo. Na tayari umeshaharibu baba. Mimi naona bora tu nirudi zangu kule mjini tu nilipotoka baba. Mimi nimechoka, naogopa. Yule mtoto kaja hapa. Amesema anakuwa masaa 24 mamake apone. Asipopona anakuja kulipua hii nyumba. Sasa baba, umefanya nini? Mimi kwanza naogopa. Baba, mimi sitaki kupotea kabisa. Yaani kama kupotea bora tu upotee mwenyewe. Mimi sitaki baba. Sitaki kabisa. Umeshaharibu. Na siku umefanya yote. Nilishakukataza babangu. Mimi tayari mwanao nimesharudi. Kitu gani tena? Ungeachana nao tu babangu. Ah. Nilikwambia lakini kama kweli ndio umemfanyia vile mamake Kipesile, naomba tu umponyeshe babangu ili tu mambo yaishe. Tumalize huu hasa babangu. Mimi sitaki kufa kabisa. Nataka kuendelea kuishi baba. Sitaki tena kurudi huko nilipotoka mara ya kwanza babangu. Sitaki kabisa baba, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa. Sitaki tena kwenda kula pumba kule babangu. Sasa hivi nakula vizuri baba na nawili hivi cheki eh? Oh babangu upendi kuona mimi na nawili hivi navaa vizuri nguo inanikaa baba, napendeza babangu eh? Nikioga nikipaka mafuta anakaa. Baba kwa nini? Ah, kwanza tu wapone babangu. Afu acheni kabisa na mambo hayo. Si wache. Mimi tayari nimesharudi hivi mzima babangu. Eh, Mungu wangu jamani. Yaani kama ndio ningekuwa mimi wewe, ningechabusha kabisa yule pale mama angepona. Ningeambia kuanzia leo, jamani, kila mtu aendelee na maisha yake. Baba. Oh.
Kwa hiyo yule mtoto amenipa mimi masaa 24.
Ndiyo baba. Amekuwa masaa 24. Umponyeshe mama yake.
Sasa sikia, acha inyeshe tuone panapovuja.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.